Pole sana mzazi mwenzangu, sikufikiria kama uliwahi kupata changamoto zote hizo. Unajua mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiria Baba Kazora alimsomesha Kazora vizuri tu pasina shida yoyote ile, hadi akawa amemaliza masomo yake. Kumbe toka mwanzo ulipata mateso hivyo? Aisee, pole sana. Yaani ulikuwa unauza matunda kichwani ili umsomeshe Kazora, na huku babake yupo na ana pesa. Umefanya vibarua. Aisee, mzazi mwenzangu umepitia magumu. Hakika hata mimi sijawahi kuyapitia. Mimi nilivyoona hili swala la talaka lilivyotokea, nikajua ni mambo tu yameanza hapa juzi, labda amekutana na wasela wasela kwa kuwa amemshauri. Kumbe umeanza kuhangaika toka zamani. Pole sana Mama Kazora, pole. Siri hii au maisha yangu haya sikuwahi kumsimulia mtu yoyote yule kule nyuma, kwa sababu nilikuwa nalinda heshima ya mume wangu. Lakini madamu amenivuruga, amenitibua, uvumilivu umenishinda, ndio maana nikaamua kusema. Hakika nilipata mateso sana kule nyuma. Ogopa sana, mnaishi maisha magumu na huku mwanaume ana pesa, anabadilisha wanawake kama nguo. Nilikuwa naumia sana, lakini nilichokuwa naangalia tu mwanangu asome. Mwanangu amesoma kwa mateso sana. Ilikuwa inafikia hatua, inafikia muda mwanangu hata ada tu inakosa. 20,000 tu mimi nilikuwa nakosa ya kumlipia mwanangu. Hebu imagine, halafu babake ana kazi nzuri tu na ana pesa. Msee mwenzangu, mimi nimepitia magumu, ila basi tu, basi tu kwa kweli. Mama Kazora, naweza nikasema kwamba wewe ni mwanamke wa nguvu, wewe ni malkia wa nguvu Mama Kazora. Hakika umepitia yote hayo. Umepambana sana Mama Kazora. Hongera zako Mama Kazora, wewe ni mfano wa kuigwa. Nitafanya nini mimi jamani? Nitafanya nini sasa? Nishaathirika tayari. Mtu nilikuwa na maisha yangu mazuri tu, mazuri tu. Mganga amenipa virusi vya ukimwi. Sasa mimi na wadudu jamani. Najila mkoani nilienda kwa mganga. Kiliniwasha nini? Nilikosa nini mimi? Sasa nitakuwa mgeni wa nani? Yaani hivyo binti mdogo hivi jamani, tena mimi na virusi vya ukimwi. Nitaishije mimi? Nitaishije? Mbaya zaidi sijapima hata mimba. Huenda hata mimba ninayo. Japo naomba Mungu aepushe jamani. Maisha yangu ndio yamekomea hapo kweli. Kweli jamani, mimi. Wewe. Huyu binti tu alikuwa hapo, yule binti mrembo yule mweupe. Jamani, ndiyo maana alikuwa na wasiwasi, alikuwa hajiamini. Pole yake.
Ndo iko hivyo. Ila huyu dada kawa mkweli ajabu, kaniambia kila kitu, kila kitu. Unajua hicho kisa alichoniambia ni kisa cha madada kujifunza vitu vingi sana. Ameniambia kwamba alienda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga alikuwa anahitaji nyota, alikuwa anahitaji mvuto, pia alikuwa anahitaji mwanaume mwenye maisha mazuri, mwenye muonekano mzuri. Basi yule mganga akamwambia kuna dawa, hiyo dawa lazima amwingilie kimwili. Basi yule mganga akamkeshia usiku kucha yuko naye, usiku kucha yuko naye. Na inasemekana alikuwa amempa masharti kwamba aende siku 3 mfululizo, lakini akawa amekomea siku moja tu, akawa amechoka sana kulingana na ile nguvu ya yule mganga. Basi itakuwa mganga alikuwa ameathirika, ndo akamwambukiza virusi vya ukimwi. Inasikitisha sana madada wanavyopotea kisa tamaa za mali, wanashindwa kuridhika na hali walionayo.
Kumbe waganga ni wabaya hivyo. Maskini binti wa watu, bado mdogo mwenyewe, ndo kashaathirika tayari. Waganga sio watu wazuri, nimeamini hakika.
Usikute hapo kashampa na mimba, maskini. Anatia huruma sana huyo binti. Oh, baba, karibu, karibu babangu, karibu sana.
Asante Amina wangu, natumaini uko vizuri. Uko vizuri binti yangu bila shaka. Na kuona pia umekuwa mwenyeji sasa Amina. Niambie, masomo yanaendaje?
Baba, masomo yanaenda vizuri, masomo yanaenda vizuri sana babangu, namshukuru Mungu. Lakini kuna
Lakini nini tena? Amina, niambie. Lakini nini? Mbona umedua kidogo? Kulikoni? Kuna tatizo?
hapana baba, wala sio tatizo kubwa sana. Ni matatizo tu ya kawaida ambayo yanatokea kwenye mambo ya vyuo, hasa vyuo vya serikali baba. Lakini ningependa nisikwambilie hapa. Twende sehemu baba tukakae. Nahofia asije akawa kuna mtu anatusikiliza. Nakuomba babangu.
Ishakuwa so hii. Siwezi kukaa kwenye msala kama huu. Inabidi nitimue zangu kabisa. Nimwachie Kizibo msala wake huu. Huu ni msala wake. Aliuanzisha yeye mwenyewe. Kwanza yeye ndo alioiba. Hizo pesa alinipa kidogo sana. Kwenye 500,000 alinipa kiasi cha 140,000 tu. Ndio pesa alionipa. Siwezi kukubali kukaa hapa. Siwezi kukaa hapa hospitali hata siku moja. Inavyoonekana huko mbele ni watu kwenda kuozea jela. Daktari jela, mimi jela, Kizibo jela. Sasa maisha haya kitu gani? Ntatimua zangu, sina familia wala nini. Mtu mwenyewe mmoja tu. Nashindwaje kukimbia? Hapana, siwezi kusubiria so hata siku moja. Dalili ya mvua huwa ni mawingu. Acha mvua iwanyeshie hawa hao madaktari na Kizibo. Mimi siwezi ujinga kama huo. Potelea mbali. Mke wangu kitu gani? Tulioana lini? Una cheti cha ndoa wewe? Acha mambo yako bana. Wewe mume wako yuko wapi? Nimempa maelekezo, sina hata mrejesho mpaka sasa. Imekuwa kimya, muda unazidi kwenda. Ina maana akija huyo askari tutafanyaje? Nitajibu nini mimi? Yuko wapi na kuuliza?
Sijui. Mimi sijaonana naye hata kidogo, sijaonana naye kabisa, ila alikuja tu asubuhi akawa ameniuliza maswali gani niliyoulizwa na yule askari. Nilivyomwambia akaanza kunigombeza na amenigombeza sana hadi nikakasirika. Mimi nikashangaa, badala tuyajenge, tuone tunafanyeje. Mtu anaanza kunifokea na mimi nikawa nimekasirika, nikawa nimepanic. Nikamwambia hebu ondoka bana, usinitie hasira mimi hapana. Mimi nikaanza kumfokea. Tangia huo muda hadi muda huu mimi sijamuona, hata sijui yuko wapi.
Ina maana atakuwa ametoroka. Atakuwa ametutoroka huyu. Kwa hiyo ameamua kuniachia kisanga. Kanaachia msala mimi. Kaamua kuniachia jumba bovu liniangukie. Ametoroka. Shit. Oh.
Sasa Diana, mbona umesimama mlangoni? Umetanda mlangoni ili iweje sasa? Nahitaji nipite nikalale. Nipishe basi tafadhali. Nimechoka sana. Akili imechoka. Mwili umechoka pia. Kila kitu kwangu kimechoka na nina stress kibao tu kwenye akili yangu. Please, sihitaji kuzungumza chochote kwa sasa. Sihitaji kuendesha kikao cha aina yoyote ile kwa sasa. Nikuombe tutaongea kesho asubuhi. Au tutaongea baadaye kidogo basi nipumzike walau hata nusu saa au lisali moja hivi. Nipumzishe akili, imechoka sana Diana. Please, move on. Nipishe. Nipishe nikalale please.
Unasemaje? Unasema nikupishe, si ndio? Unataka ukalale? Kabla hujaniambia kuhusu masuala ya kuingia chumbani kwangu na kwenda kulala, naomba uniambie kwanza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Katunzi?
Diana, tangu jana ulivyonijibu majibu mepesi mepesi, nilijisikia vibaya sana. Nikaamua kwenda kijiweni tu kusikilizia. Nimekunywa zangu kahawa, nimecheza draft, nimecheza pool table, nimeongea tu na wana tukabadilishana mawazo mawili matatu. Kama mtoto aliyevurugwa anakaa sehemu kwa ajili ya kupoteza mawazo. Nimepoteza mawazo sana, lakini kaona nimechoka, siku nzima sijalala.
Nilikuwa na wala nije niweke ubavu wangu kwenye kitanda, nifikirie tena kesho itakuwaje. Maana maisha yetu saizi yamekuwa hivi Diana. Tumekuwa na maisha ya kuvutana tu. Yaani utafikiri watu hatufahamiani kabisa. Utafikiri hatujui thamani ya upendo, hatujui thamani ya ndoa yetu. Lakini tunavutana daily, tunavutana Diana. Na wakati mimi ni mume wako halali kabisa. Wewe ni mke wangu halali. Vipi unaanza kunivutavuta kiasi hiki? Vipi unaanza kunigasigasi? Vipi unaleta chuki? Diana, inaniuma sana, inaniuma sana mpenzi, lakini nakupenda.
Aha, kumbe siku hizi kwa Juliet ndio kumeshakuwa kwenye kijiwe cha kahawa eh? Wewe umetoka kwa Juliet. Umemwambia vitu vya kishenzi sana. Yaani Katunzi wewe ni mpumbavu, hauna hata aibu. Unasubutu kumwambia Juliet eti mimi ndo sababu ya kumwacha wewe Juliet? Eti mlikuwa mnapendana sana, mimi ni shetani tu niliyeingilia mapenzi yenu kweli? Katunzi wewe hakunisema hivyo mimi? Katunzi wewe ni muuaji. Na Juliet bila aibu kanipigia simu na amenitumia SMS. Na hata hapo unaona simu hata sijaiweka chini. Nilikuwa nasoma meseji zake. Halafu eti unaniambia ulikuwa kwenye kijiwe cha kahawa, mwanaume muuaji wewe, shetani ibilisi mmoja wewe, huna hata haya. Yaani nimekufuga mimi, lakini unaweza kuniletea jeuri mimi? Eti nipishe ile chumbani. Chumbani kwa nani? Nashindwa hata niseme nini.
Juliet amekwambia hivyo? Juliet kasema hayo?